Naam, Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Kristo popote ulipo. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo na wakati kama huu, tukiwa na kichwa cha somo kinasema chatu wa kanisani anayezuia watu kuokoka. Najua huenda unatamani sana kuokoka, unatamani sana ungeishi maisha ya wokovu, unatamani sana ungemtumikia Mungu, lakini kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikileta ukinzani ama kukuzuia wewe kufanya maamuzi ya kuokoka. Nasema sio wewe wa kwanza, hauanzi wewe. Mimi pia ni moja ya mtu ambaye nilikuwa na wakati mgumu sana kufanya maamuzi ya kuokoka na kuyaishi maisha ya wokovu, kwa kuwa ilikuwa kila nikitazama waliookoka hawakuwa na jambo lolote ambalo lilikuwa linanipa hamasa ya kwamba hata mimi niyatamani maisha ya wokovu. Kwa kuwa kila wakati nilipojaribu kufanya maamuzi nilikutana na watu ambao hakika hawakuwa na namna yoyote ya kunishawishi kwamba nayo ni maisha ambayo ndio Mungu anataka tuishi. Nilijaribu kuzunguka kwenye makanisa tofauti tofauti na dini tofauti, lakini mwisho ya yote sikuweza kupata suluhisho. Lakini sasa nazungumza kama mtu ambaye nimelipata suluhisho na ninatamani hata wewe uweze kupata suluhisho. Ninachosema ni kwamba chochote unachokiona katika makanisa, katika dini, hakitoi ile hali ya kwamba eti tuseme Mungu hayuko. Hata kama makanisa yameharibika, watumishi wameharibika, haiwi sababu ya sisi kusema Mungu hayuko. Wala Mungu hahesabu eti kwamba wewe humwabudu kwa sababu makanisani wameharibika. Mungu anatamani wewe ndiwe uende ukatengeneze mahali palipoharibika. Mungu anataka wewe ukalijenge hekalu lililobomolewa. Anataka wewe ukawe faraja ya watu ambao wamekosa faraja. Mungu anakutaka wewe. Mungu hana shida na mtu mwingine. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Hata kama wameharibika kiasi gani, ukasema kwamba mimi sina sababu ya kumwabudu Mungu eti kwa sababu makanisani wameharibika, mahubiri ni ya hovyo, haimfanyi Mungu aone kwamba eti wewe una haki. Hauhesabiwi haki kwa kuwa wengine wameharibika, kwa sababu hata wewe utakuwa ni sehemu ya walioharibika, sehemu ya walioshindwa kutengeneza. Lakini Mungu anataka mtu atakayelijenga hekalu lililobomoka, na mimi nimeamua kuwa sehemu ya watu watakaolijenga hekalu, na nasema hata wewe waweza kuwa sehemu ya watu watakaolisimamisha hekalu la Mungu lililoharibiwa. Mungu habadiliki. Mungu habadiliki. Hata kama wengine wote wangebadilika, yeye habadiliki. Wengine wote wangeamua kumdhihaki, yeye habadiliki, anabaki kuwa ni Mungu. Katika Ibrania sura ya 13 na mstari wa 7, no, mstari wa 8. Mstari wa 8, Ibrania 13 mstari wa 8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wengine wote wakigeuka waache kuabudu namna yeye alivyotaka, habadiliki, yeye anabaki kuwa ni yeye yule. Wote wachungaji waanze kuwa wazinzi, anabaki ni yeye yule, anabaki ni yeye yule. Ni kweli kwamba ni kama sasa wao wamekufuli la milango ya kanisa, wamekuwa kizuizi cha watu kuingia kuabudu makanisani. Tukitazama maisha ya wachungaji, maisha ya maaskofu, maisha ya waimbaji, maisha ya waumini wa kawaida, hayana mvuto hata kidogo, hayavuti hata kidogo kuwafanya watu waende kuabudu. Lakini Mungu habadiliki. Mungu habadiliki. Ninachosema, endelea kutafuta, endelea kutafuta. Mungu yupo.
Endelea kutafuta, Mungu yupo. Hata mimi niliendelea kutafuta, pamoja na kuonekana nilikuwa nimeshindwa, nimechoka, lakini bado niliendelea kufikiri kwamba Mungu yuko. Hata kama wengine wameharibika, Mungu yuko. Na kwa sasa nasema nimempata, nimetafuta, nimempata, na nimempata, nimepata nilichotaka. Ninasema ni kweli nimepata nilichotaka. Nimempata Mungu ambaye nilimkosa kwenye makanisa mengi, niliyemkosa kwa watumishi wengi. Huyo Mungu yupo. Huyo Mungu yupo. Ndiye anamwambia Eliya, Eliya, ni kweli wote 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 wamekufa, lakini wako manabii ambao nimejisazia, ambao hawatamuinamia bahari, ambao hawatamuinamia huyo Mungu bahari, hawataisujudu miungu migeni, hawatakuwa tayari kuabudu miungu migeni. Wako ambao nimejisazia. Nataka nikwambie hawajaanza leo. Hawajaanza leo kuharibika na kuwa kizuizi cha watu kuingia makanisani, lakini watu waliendelea kuingia makanisani na kumtafuta Mungu. Na wengine ndio wakafanya hata leo sisi imani imetufikia, lakini hawajaanza leo. Tangu zamani za Yesu walikuwepo, na hata kabla ya Yesu walikuwepo makuhani ambao wao walikuwa kizuizi cha watu kuingia makanisani. Walikuwepo watumishi ambao walikuwa kizuizi cha watu kumwabudu Mungu. Hawajaanza leo, lakini watu hawakuacha kumtafuta Mungu. Nasema usiache kutafuta, usiache kutafuta, kwa sababu hata mimi nilikwama, nilikwama kabisa na nilishindwa kuwaamini, lakini leo nimempata, nimempata asiyebadilika, nimempata yule Mungu, nimempata ambaye anasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Nimempata yeye ambaye ni Alfa na Omega, yeye ambaye ni niko, ambaye niko, nimempata. Katika Mathayo sura ya 23 mstari wa kwanza inasema, kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, basi yote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wao, kwa mfano wa matendo yao msitende, msitende. Maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kugusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hilizi zao, huongeza matamvua yao. Hawa ni Mafarisayo, hawa ni waandishi, ni watu wanaotazamwa kuwa ni viongozi wa dini, ni watu ambao wanatazamwa kwamba wao watawaonyesha wengine njia, lakini wao ndio watu wa kwanza kutenda vibaya, lakini wakiwasukuma watu kutenda vyema. Ninasema mwalimu wa kweli, mhubiri wa kweli ni yule ambaye yeye huanza kufanya na kisha kuwaambia wengine wafanye kama yeye alivyofanya na kusema. Nilimpata mhubiri wa aina hiyo, kanifundisha hivyo, na nimeishi kwa kumwiga yeye anavyomfuata Mungu, kama ambavyo pia Paulo alisema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa kuwa Paulo alikuwa akijiamini. Nimempata mhubiri ambaye kanifundisha hivyo, nimekuwa nikitazama yeye anavyoishi na kumwelekea Mungu, nimetazama hivyo. Ni mhubiri ambaye ametumia maisha yake mengi, mali yake nyingi kuwahubiria wengine, kutamani wengine wamfahamu Mungu. Si kama vile ambavyo tumeona wahubiri wamekaa makanisani wakiwahubiria watu, kuwatolea wao mali zao, sadaka zao, na kuwafilisi, kununua magari ya thamani, kujenga majumba ya thamani, lakini watu wao wakiendelea kuishi maisha ya taabu, maisha ya hovyo. Hapana, hapana. Hayo ni majoka kama majoka mengine, ni majoka kama majoka mengine ambayo yamekaa kanisani kuwazuia watu wa Mungu wasimfuate Mungu. Na ndio haya ambayo ukisoma katika Mathayo hiyo hiyo sura ya 23 katika Mstari wa 33, Yesu anasema, enyi nyoka wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Enyi nyoka wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Hawa ni viongozi wa dini, ni viongozi wa dini. Lakini Yesu anasema enyi majoka, kwa kuwa wao wamekaa kanisani, wamekaa kanisani kuzuia watu wa Mungu wasiingie kanisani. Wamekaa pale kuzuia watu wakiingia tu na shida zao. Wamempelekea Mungu fadhaa zao, kama maandiko yanavyosema, mtwikeni yeye fadhaa zao. Wanampelekea Mungu fadhaa zao. Wao wanachokifanya ni kuchukua na vichache walivyo navyo. Hapana, hawa tunafahamu walikuwepo tangu zamani, tangu zamani za Yesu, lakini watu waliendelea kumfuata Yesu. Kijana mwenzangu nasema usiache kumfuata Yesu. Binti nasema usiache kumfuata Yesu. Mama nasema usiache kumfuata Yesu. Ni kweli wachungaji wameharibika, makanisa yameharibika, lakini Yesu hajaharibika. Wokovu haujaharibika. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hawa ni wale ambao Yesu anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, nanyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. Wao hawana mpango, hawana mpango na Mungu. Wamekaa pale, wameyafanya makanisa kuwa kitega uchumi. Hawana mpango wa kuingia mbinguni, hawana mpango wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Lakini wao hufanya kazi ya kuwazuia watu kuingia, na wao hawaingii, wao hawaingii. Lakini naomba nikwambie, hata kama wao hawana mpango wa kuingia, lakini Mungu bado anasema tutafute kwanza ufalme wake. Ni kweli kuna vingi ungehitaji, tutafute kwanza ufalme wake. Ujana unanoga, tutafute kwanza ufalme wake. Kazi zinanoga, tutafute kwanza ufalme wake. Mengine yote tutazidishiwa katika sehemu ya tutakavyovifanya. Mungu ataweka ziada, ataung'arisha na kupa thamani ujana wako, atakupa wepesi wa kazi zako. Hapana, tumtafute Mungu. Kijana mwenzangu, nataka nikwambie wokovu bado ungalipo. Wokovu bado ungalipo, na maandiko yanasema saa ya wokovu ndio hii. Wakati uliokubalika ni sasa. Wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ni sasa. Kata shauri, fanya maamuzi. Fanya maamuzi ya kumrejelea Mungu. Achana na hao ambao wamekaa kama joka, kama machatu yanayozuia watu kuokoka kanisani. Mungu anakupenda. Mungu anakuhitaji. Fanya maamuzi. Mimi nilifanya maamuzi na nimeiona thamani ya wokovu. Nilikuwa ni rasta kama picha unavyoiona hapo juu. Nilikuwa wahovyo, mpuuzi tu fulani. Niliyokuwa nikiaibika aibu nyingi kwa maisha niliyoyaishi. Lakini sasa nimempata Yesu. Amenituliza. Amenipa pumziko ambalo ninatamani hata wewe mwingine angekupumzisha. Wokovu bado upo. Wokovu bado upo. Wokovu bado upo kijana. Wokovu bado upo. Fanya maamuzi. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya simu unaiona hapo chini, kwa kupiga au kwa WhatsApp. Mungu akubariki sana.